Mwanamke ukiweza kumfanyia haya, basi atakupenda uhisi kachanganyikiwa kwa ajili yako, lakini kumbe ndo upendo wa dhati anayokuonesha. Mwanamke huwa akipendwa, basi huwa anajisahau, anaona kama amefika dunia nyingine. Na hichi ndo kimekuwa ni kikwazo kikubwa cha wanawake wengi kufanya mambo ya msingi kwenye mahusiano yao na kujisahau na kuja kukumbuka kuvuta shuka, kumbe kumesha kucha. Kumbuka, ukiwa ni mwanamke lazima usome alama za nyakati. Kipindi unapendwa, tengeneza hayo mazingira yazidi kudumu. Angalia ni vitu gani vinamfurahisha mume wako, angalia ni kwa jinsi gani wewe una uwezo wa kulinda thamani yako, lakini pia kujiheshimu wewe kama wewe mwanamke. Sasa haya mambo mwanamke ukimfanyia atakupenda, adate, achanganyikiwe na ajisahau kama kweli yupo duniani au yuko sehemu nyingine au sayari nyingine. Sasa ni mambo gani haya? Kitu ambacho cha kwanza yafaa umfanyie mwanamke na achanganyikiwe kwa ajili yako ni kuonesha kuwa unapenda kila kitu kwako. Inawezekana uone ni kucha yake ni mbovu, lakini uipende jinsi ilivyo. Inawezekana sura yake ni mbaya, ipende jinsi ilivyo. Inawezekana muonekano wake haujakuvutia, lakini mpende jinsi alivyo. Inawezekana elimu yake haifai, ni ndogo, au muda mwingine hajasoma, lakini mpende jinsi alivyo. Ukimpenda mwanamke jinsi alivyo, hata kama yuko kwenye familia maskini, hata kama hajielewi, hata kama yani amechoka, lakini ukaonesha hali ya kumpenda, kumthamini na kumjali, basi atakupenda, atajiachia na atadata kwa ajili yako. Lakini cha pili ambacho yafaa ukifanye kwa mwanamke ni kujali na kumjali kama mwanamke. Wanawake wana sampuli yake na namna sahihi ya kuwajali. Ni mambo gani unaweza uyafanye? Kwanza, kumfungulia mlango, inawezekana mnapita mnaingia ndani, kumbebea begi, kumbebea pochi. Haya mambo ambayo yawezekana unayaona ni ya kipuuzi, lakini ndo mambo yenyewe ambayo wanawake wanayapenda. Mwanamke ana uwezo wa kutawaliwa na kitu kidogo sana ambacho wewe mwanaume ungekidharau na ukaona kama hakifai kabisa. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kifanye ni mfanye akuone mwaminifu. Haya ni mambo gani? Kwanza, mweke wazi kwa kila kitu kinachoendelea ndani ya mahusiano. Ni mpango ya biashara, ni mpango ya kazi, majadiliano ndani ya mahusiano. Basi mweke wazi, usimfiche. Na hii atakupa moyo wake wote, roho yake yote, na atakupa akili zake zote uzitawale, kwa sababu umemuonesha kwanza kwamba unamjali na kumwamini. Lakini cha nne ni usiwe na haraka, mpe muda. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye umeingia kwenye mahusiano hivi karibuni, lakini unakimbilia sana tendo la ndoa, unakimbilia sana kuaisha kuoana, unakimbilia sana yani kutengeneza mazingira ya haraka sana ya kupata kitu kutoka kwake. Ukiwa ni wa hivyo, basi sahau kumpata mwanamke au mwanamke kukupenda. Sasa tengeneza mazingira akuamini kwanza, usiwe na haraka kwake, na hapo atakufanyia kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Lakini cha tano, mfanye akupende na kukujali. Hii ina maana gani? Kwanza, kumfanya au kumpa jukumu la kufanya kwa niaba yako. Mwanamke huwa anatawaliwa na kitu hichi, hataki ufanye kila kitu. Inawezekana wewe unahisi kufanya kila kitu mwenyewe ndo ni hali halisi na ndo kitu anapenda, lakini huwa anataka apewe majukumu, hususan apangiwe na wewe. Unapofanya hivyo, basi atakupenda na atachanganyikiwa kwa ajili yako. Lakini cha tano ni kumfurahisha. Unaweza umfurahisheje? Uwe ni mtu ambaye ana story nzuri, mtu wa kuchekesha. Usiwe ni mtu wa kununa, lakini pia uwe ni mtu ambaye unamfanyia surprise. Na hichi kitu kitamfurahisha sana hadi achanganyikiwe kwa ajili yako. Lakini cha sita ni mfanye ajisikie huru. Usimbane bane, usimnyime uhuru, wala kujifanya wewe una wivu sana ambao umepitiliza. Ukiwa ni mwanaume wa hivyo ambaye ana wivu, anamfuatilia, yani unaonekana kama umechanganyikiwa na umedata kwa ajili yake, basi atakupiga chini. Lakini cha saba na cha mwisho ni uwe na mwonekano mzuri. Kumbuka, usiwe ni mtu ambaye unakula kula tu ovyo kwanza, umebeba kitambi kikubwa, hufanyi mazoezi. Jitahidi balance mwili wako, tengeneza mwonekano wako, fua nguo zako vizuri, vaa vizuri, nyoa nywele vizuri, nyoa ndevu vizuri.
Tengeneza uwezekano wa kuvutia, na hichi kitamfanya mwanamke adate na afurahi kutoka na wewe, na hichi kitaongeza credibility ya kupendwa zaidi. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi, na ningependa usubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kwenye channel hii kila siku ya Mungu. Asante sana kwa kuangalia and see you on the next lesson.